وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Watukufu wa Islam, badali ya shukurani kuzitanguliza kwake Allah subhanahu wa ta'ala na rehma na amani kwake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ama khutba yetu maudhui na anwani tuseme kwa nini tunaomba dua na dua zetu hazikubaliwi. Kila kuchavya mikono tunainyanyua, Allah tunamshtakia, lakini ya kwetu hayapiti. Leo afadhali ya jana na jana afadhali ya juzi. Kweli Mwenyezi Mungu ana haja na sisi au sisi ndio tuliokosea? Wasifu ulivyo, inna Allaha ghaniyun wa nahnu alfuqaraa. Wasifu wake Mwenyezi Mungu, yeye ni tajiri wa matajiri na sisi ni mafukara tena wa hali ya chini. Kwa nini tunaomba na majambo yetu tuombayo hayapiti? Na ijapokuwa yatakwenda sio asilimia kubwa. Moja katika asbabi ambazo zimo, kwanza tujikague, tusionyeshe lawama kwa aliyetuumba. Badala yake Subhanahu wa Ta'ala yuko wazi kwetu. Fa idha sa'alaka ibadi anni, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa katika ayati hizo, watakavyokujia watu wangu kukuuliza au waja wangu kukuuliza kuhusiana na mimi, waambie fa inni qaribun ujibun da'wata da'i idha da'an, niko karibu sana na kila yule mwenye kuomba ombi lake kwangu, basi mimi niko karibu mno, tofauti na dhana zao wanavyodhani. Na sisi waombaji wa leo tunaomba, mwisho wa siku tunakufuru kwamba huenda Mwenyezi Mungu Subhana ametuchukia, huenda Mwenyezi Mungu amefirisika katika yale ninayomuomba. Kuonyesha Subhana yuko karibu mno, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waride. Mfano huo pia ukatolewa katika aya. Kwa namna nilivyo karibu nanyi tofauti na dhana mnavyodhani, ni sawa na mtu ambaye yuko karibu mno na mshipa wake wa shingo, kwamba ukinyanyua mshipa wako umeukamata, na ya kwako ukiyapeleka kwa Mungu anakusikia, ila ukiona ya kwako hayajapita, rudi background, una madhaifu gani? Kagua ulionayo, kwa sababu yako baadhi ya majambo tukiyafanya hayo tunamkera mwenye ulimwengu, na hata ukiomba zaidi ya kuomba ni kwamba atakuwa na mwenye kuchukia, kwa sababu ya ayuha rusulu kulu min tayyibati, Mwenyezi Mungu anawaambia mitume wake, kuleni katika vyakula ambavyo vimo ardhini, lakini wa'malu saliha, kubwa zaidi fanyeni matendo yaliyo mema. Na sisi leo kula tunakula, na mbio zetu zimekuwa ni nyingi katika dunia kuliko akhera, kwa sababu ya swala zima la kula. Lakini wa'malu saliha, na fanyeni yaliyokuwa mema. Haya mema yetu sisi leo ni machache, kila mmoja wetu, balil insanu ala nafsihi basira, tunajijua tulivyo madhaifu yetu. Katika vikao vya kheri ni mgumu, vikao visivyo vya kheri ni mwepesi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipatapo kusema lamma Allahu au lamma khalaqa subhanahu wa ta'ala dunya, Mwenyezi Mungu alivyoiumba hii dunia ambayo leo sisi tunaiangaikia kila kuchavya asubuhi na jioni, anasema nadhara ilaiha. Suala la kwanza Mwenyezi Mungu aliitazama hii dunia, liitazama akaikagua, thumma a'rada anha, ikisha Mwenyezi Mungu akaipuuza dunia kuonyesha si lolote si chochote. Thumma qala azza wa jal, Mwenyezi Mungu akasema wa izzati wa jalali, na apa kwa utukufu wangu na nguvu zangu nilizonazo kukuambia we dunia, ma anzaltuki illa fi shirali al-khaliq, sikukuumba na kukupeleka ila kwa viumbe vyangu vilivyo viovu. Ukiona leo hutaki kuswali, manake bora ya dunia kuliko ibada. Elewa hii dunia imeumbwa ikiwa ni kwa watu waovu. Ukiona leo achana na riba na bado mikopo ya riba unaiendea, tafakur kwamba hii dunia ni mbovu, kwa sababu mwenyewe alishaitamka kwamba ni ovu, haikuumbwa isipokuwa kwa wale waovu. Mikopo ya kausha damu leo imeenea katika kila kona, kwa kila mswaliji, kwa kila muumini. Kagua nafsi ya kwako wakati unavolalama, naomba lakini hayapiti ya kwangu, ila kausha damu unalisahau, kwani Mungu kalipenda. Riba je, unaisahau?
Ya ayuha rusulu kulu min tayyibati wa'malu saliha, enyi mitume kuleni katika vyakula vilivyo vizuri vya halali na fanyeni matendo yaliyo mema. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika asbabi ya pili ya kukataliwa dua zetu, ambavyo leo watu wengine wafikia haja ya kusema hapana, mimi sasa siombi tena kwa sababu nishaomba na usiku nishakesha. Wa minal layli fasjud lahu wasabbihuhu laylan tawila, katika usiku nyanyua nyakati yako ndefu, msujudie Mwenyezi Mungu kwa urefu, fanya ibada, kwa sababu inna fil laili lasaa, hakika katika usiku liko lisali moja subhana amelitenga, la yuwaffiquha abdan muslima yasalu Allaha shay'an min hawaiji dunya wal akhirah, haachi mja muumini Muislam ya kwamba ameinyanyua mikono anamlilia Mwenyezi Mungu katika ya kwake shida ya kidunia au ya kiakhera, imma ya kimalezi, biashara, afya, hakadha, isipokuwa kwa lisaa hilo la wewe utalikuta au lisaa likakukuta wewe, illa a'tahu iyahu, Mwenyezi Mungu atakupa kile ambacho unachokiomba, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu kwetu sisi ni mpana. Inna Allaha ghaniyun wa nahnu alfuqaraa, sifa yake Mwenyezi Mungu ni tajiri na sisi ni mafukara. Wakati tukiendelea na hutuba ya kwanza ni kusema moja ya sababu ya pili, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anataja kukataliwa dua zetu, iyyakum wazina, epukeni na jambo baya katika ulimwengu, kitu kinachoitwa zina. Nijikague mimi nayesema, tukaguane na kila mmoja wetu kwa nafsi ya kwake. Umesalimika? Tumesalimika? Lau imamu aulize nani toka alipopata akili yake hajawahi kuzini, basi waweza kuta msikiti mzima ni mtu mmoja au hakuna kabisa. Mwenyezi Mungu atuepushe na sifa mbaya. Mtume wetu akasema sallallahu alayhi wasallama, iyyakum wazina, epukeni kitu kinachoitwa zina. Kwa sababu gani? Mtume akasema fa inna fihi arba'a khisal, zina ina madhara manne ndani yake. Ulimwengu wa sasa mtu asivyokuwa na mtu tena kwake, naona bado hajaenjoy, haja relax na maisha. Katika simu yake asivyokuwa na namba za watu wawili watatu ambao anaowasiliana nao katika time anayojua, basi anaona bado maisha haya sijayapatia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa in khiftum alla ta'dil fawahid fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dil fawahid. Oe ni katika mnaowapenda kuanzia wanne, watatu, wawili. La utahofia kutokuwatendea usawa, fawahid, toshekana na mmoja. Njia salama ya kuepukana na zina ni kuwa na mke zaidi ya mmoja. Uoga wa kwamba sitaongeza na nafsi ya kumwogopa mke wa kwangu, wa kuogopwa ni la ilaha illa Allah, kwa sababu huyu ni mke kama wake wengine. Haki aliyokuwekea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuache kuogopana sisi kwa sisi, bali misingi mizuri ifuate, procedure zifuate kuweka mambo sawa sawa. Kwa hiyo ogopeni zina, kwa sababu zina ina madhara manne. Yudhhabu albahaa anil wajhi. Dhara la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inaondoa nuru katika nyuso zetu. Azina yurithu alfaqra, zina inasababisha urofa wa hali ya maisha na maisha kuendelea kudorola kila kuchavyo, hali zinakuwa ni mbaya. Ndio wewe ulikuwa na magari 7, leo umebakiwa na moja. Ndio wewe ulikuwa na gari moja, leo na mkokoteni. Ndio wewe na mimi tulikuwa na mkokoteni, leo hatuna hata kibaiskeli. Epuka maisha magumu kwa maovu, tengeneza maisha mazuri duniani na akhera kwa kufanya yaliyo mazuri yanayompendeza la ilaha illa Allah. Ushahidi wa zinaa, kagua sasa hivi kila mwenye smartphone katika simu yake. Kagua kila mwenye smartphone ndani ya hiyo smartphone. Maajabu yamekuwa ni mengi, picha za ovyo zimekuwa ni nyingi. Nenda TikTok, maajabu ya dunia. Na leo nakuta mswaliji khamsu salawa amejaza bando lake, muda wake anaopoteza kutizama vilivyo vya haramu. Ni moja kati ya asbabu ya kukataliwa dua zetu. In short, kwa sababu ya muda wetu, wakati tunavyotafuta kwa nini maisha yamekuwa magumu, kwa nini biashara zangu nakata msingi, kwa nini watoto wangu hawanisikilizi, kwa nini mke wangu kila siku magomvi, kwa nini sijapandishwa cheo mwaka wa 8, mwaka wa 9. Geuka na upande wa pili wa matendo ulio nayo.
Kwa hiyo kutizama ya kwamba zinaa inaondosha nuru katika uso, nyuso zetu. Muislamu mwingine ameingia msikitini, ndani ya simu yake ukikagua ni mtihani. Alivyovisevu katika simu yake ni shida. Simu hii ikiwa nyumbani kwake haina uhuru, simu inafichwa. Simu ina mapassword kila kona, bali linsanu ala nafsihi basira. Haya tuyasemayo kila mmoja anajijua. Unakwenda kuoga na simu yako kwa pani. Ipi raha ya ndoa? Unaficha nini kumficha mwenzi wako? Simu inapigwa inaminywa, wakati mwingine anawekwa ndege katika simu. Moja ya asbabu ya ukataliwa dua zetu, maovu tulionayo. Sababu ya kusema tujibadilishe ili ya kwetu yapite. Kwa la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema uondoshwa nuru katika nyuso zako, lakini wayaqta'u rizqa, riziki zetu hukatika kila kuchavyo, hali inazidi kuwa ngumu. Jambo la tatu, Abul Qasim Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema wayuskhit anir rahman, unaghadhibikiwa, tunaghadhibikiwa na mwenye ulimwengu kwa sababu tumemkera. Mazuri tuyafanye ili tumfurahishe, mabaya tuyaepuke ili tumfurahishe. Kwa sababu gani? Ya ban Adam, wewe mwana wa Adam, la takun kalmisbahi fawqa albayt, usiwe mfano wa taa juu ya nyumba. Yudhi'u linnasi wa yuhriqu nafsahu, taa ambayo inawaangazia watu ilhali yenyewe inaendelea kuungua siku hadi siku. Na wewe usiwe mfano wa kuifurahisha dunia. Hawa nafsi, matamanio yako ya nafsi ikawa unayatimiza kwa kutumia nguvu kubwa kukidhi yale ambayo nafsi yako inakutuma, ilhali unaichoma akhira yako. Ukifa manake unakwenda pahala pabaya. Usiwe mfano wa hivyo katika dunia tulionayo. Ya bani Adam, ewe mwanadamu we, tukajulishwa mengi katika namna ya kuambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Miongoni mwayo asema atii rabbak, onyesha toa mzuri kwa Mola wako. Tusamma aqila, utaitwa wewe ni mwenye akili timamu mtimilifu. Allahumma ja'alna minhum. Wala ta'asihi fatusamma jahila, usimwasi Mola wako kwa kufanya maovu kila kuchavyo, utaitwa kuwa ni mjinga, ilhali Mtume sallallahu alaihi wasallama alishatukomboa katika ujinga. Neno la mwisho kumaliza hutuba ya kwanza, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuambia ikiwa waishitu rrahman, humkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayujibu alkhuluda fi nnari, dhara la nne la zinaa, unawajibikiwa wewe pale unapozini registration yako kwamba wewe umekwisha sajiliwa ni katika watu wa motoni. Wa na'udhu billahi min dhalika, Mungu atunusuru. Kwa nini dua zetu zinakataliwa? Na kila leo tunaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njia nyingi tunazifanya lakini ya kwetu hayapiti. Neno fupi la kumaliza, maovu tulionayo ni kuonyesha jambo ambalo mwenye ulimwengu halimfurahishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu tusamehe makosa tulionayo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie utiifu ulio mzuri katika dunia na akhera. Allahu tabaraka wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Bismillahir rahmanir rahim. Khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا إياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، المواهب العظام المتقلم بالقرآن والخالق للإنسان والمنعم عليه بالإيمان. تقدست أسماؤه وصفاته رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم ومن والاه. والحمد لله الذي أمرنا بالدعاء ووعدنا بالإجابة، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Wasia kwangu na kwenu maratan thania, Mwenyezi Mungu atujalie kwa wasia hizi tuweze kuwa tumekumbushika na tumeambilika na kujibadilisha kwa irada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ama anwani yetu ya khutba yetu ya pili iko pale pale, kwa nini dua zetu tunaomba na hazipiti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Una mwaka wa 7 unaomba upate mtoto wa kiume na hujapata. Una mwaka wa 8 unaomba upate wa kike na hujapata. Una mwaka wa 20 unaomba upate mtoto na Allah hajakupa. Kwa nini tunaomba ya kwetu hayapiti? Kila mmoja wetu aigeukie nafsi ya kwake kwa sababu ya yale alonayo. Lakini tufungamanishe kwa kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam moja ya siku amemwona mtu ambaye yamuddu yadayya ila samaa, mikono yake ameinyanyua kuipeleka mbinguni, ishara kwamba anaomba. Wakati anaomba kumlilia Allah subhanahu, Bwana Mtume akasema maneno aliyosema kuambia aliokaa nao, huyu fulani anayeomba takuwa haya ni maajabu kumwomba Allah, ilhali anaomba mat'amuhu haram, chakula alichokila mpaka kapata mabavu yale ya kusimama pale ni chakula cha haram. Wa malbasuhu haram, mavazi aliyovaa pia hakadha ya haram. Wa mashrabuhu haram, maji aliyoyanywa kuja kusimama pale na nguvu zile alizonazo chanzo chake ni haram. Kaifa yustajab Allah, vipi Mwenyezi Mungu atamjibia majibu yake? Kuonyesha kumiliki vya haramu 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 ni moja pia ya sababu ya dua zetu kukataliwa. Vya haramu vingapi ushamiliki? Wakati mwingine unagombania mpaka wa kiwanja futi 1, tunakatana pande na jirani yangu kwamba tusijuane, hapa ni haki yangu. Na kwa sababu tu kiongozi wa mtaa unafahamiana naye, umepitishwa corruption, rushwa yako umepeleka, na ananyimwa haki fulani kwa sababu ya umaarufu wako ulionao, pesa zako, basi fulani kawa ni mnyonge, wewe ndio mshindi. Hiyo ni haramu pia, ni moja sababu ya dua zako kukataliwa. Lakini tuwaambie, na mimi pia nijiambie nafsini kwangu, hizi swala tunazoswali lau tutaziswali katika hali ya tumaanina, tukaswali katika hali kusudiwa, hizi swala zitatupa impact mzuri sana ya dua zetu kukubaliwa na ya kwetu kupita, na sisi ikawa ni msaada, na swala ikawa ni shafia au ikawa ni sehemu ya sisi kutuombea, kwa sababu muumini anavyosimama akaswali swala yake kwa utulivu, hakuswali kwa kulipua, ameswali swala yake katika hali ya mawazo yake yako kwa la ilaha illa Allah. Pale anaposema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, swala hii tunayoiswali na kuidharau na kuiswali kwa namna tunavyojisikia. Ukiwa bize huswali, ikiwa huna kazi utakuja utaswali, ikiwa una cheo ndio utakuja, huna cheo kwa heli. Wengine wenye vyeo hawaji mpaka siku wakitimuliwa ndio tunaanza kuwaona misikitini, hali ambayo ilikuwa sisi tunatupa mastaajabisho, huyu naye ni Muislamu? Yani hatujui kuwa ni Muislamu mpaka siku ya shida, hatujui Uislamu wake mpaka siku ya kufa kwake, janaiza lake linaingizwa katika msikiti. Hii swala tunayoidharau, wakati mwingine nimezongwa na wateja, si swali kwanza. Ukiswali vilivyo itanyanyuliwa ila samaa dunya, as-samau qaribu minkum ayuha samiu, ni ile mbingu ambayo iko karibu na sisi. Swala itasema hafidhaka Allah kama hafadhtani, Mungu akuhifadhi wewe fulani kama mimi ulivyonihifadhi kwa kuniswali vizuri, adabu zote, kwa khushu'i na tumaanina. Allahumma ja'alna minhum. Na hii swala tukiiswali kwa kuilipua, mfano wa leo swala dakika 5 tumeimaliza kwa second. Tazama leo waswaliji, mtu anakuja na swali ana modo, anaswali anasujudu mgongo uko wazi. Ukiitwa kwa President of Tanzania, kwa rais, second president kakuita, unaweza kwenda katika hali hiyo? Maadamu utakwenda kwa adabu. Hapa njoo kwa adabu zaidi, kwa sababu swala ni nguzo. Kiitwa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tunakuona unapokwenda kwa unyenyekevu. Hapa ni kwa Rahmani na ndio mwenye dunia yake. Waswaliji, kila mmoja wetu ajikague, kifulana kifupi, sheti fupi, unaswali na rukuu, baadhi ya viungo viko wazi, swala yako haitokubaliwa na ni sababu ya sisi dua zetu kukataliwa. Ukiiswali swala vibaya, swala yako pia itanyanyuliwa, itaondoka mpaka pale pale ilipofika ile swala ya kwanza ya mtu aliyoiswali vizuri. Swala yako ikuambie dhayaka Allah kama dhayatani, Mungu akukanyage kanyage na kukuharibu kama ulivyoniharibu mimi kwa kuniswali vibaya. Malaika wataikunja kunja ile swala, fayuraffa kama yurafu thawb, Waikunje mfano wa nguo mbovu inavyokunjwa, fayudhrib fi wajhika, na upigwe nayo katika uso wako, kuonyesha swala yako ni habaan manthura. Wa an Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, Abi Bakr anatuambia neno katika maneno mazuri sana, annahu qal, neno analosema asema Abi Bakr kutuambia, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, allimni shay'a, nifundishe jambo wewe baba yake na Qasim, ad'u bihi fi salati, kwa jambo hilo mimi niwe naomba kumuomba Mwenyezi Mungu katika swala yangu ili ya kwangu yapite yende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akaambia usipate shida Abi Bakar, wewe ukimaliza kuswali jitahidi kuwa na uradi wa maneno haya yafuatayo. Sema Allahumma inni dhalamtu dhulma, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika. Wewe Abi Bakar, dumu na maneno haya, dua zako zitakuwa zenye kupita. Ukimaliza tu kuswali, kabla hujatoka, haya maneno dumu nayo. Na sisi tuambizane katika hutuba yetu katika wakati wa kumalizia, kadiri ya yule ambaye anaona ya kwake hayapiti, jiepushe na zinaa, jiepushe na riba, jiepushe na mikopo hiyo kausha damu, jiepushe kusema yasiyo maana, jiepushe kula vya haram. Lakini ukiwa katika swala onyesha tumaanina, onyesha kwamba uko katika viwanja vitukufu vya la ilaha illallah. Ukimaliza swala yako omba dua, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik. Tafsiri ya maneno haya ni kusema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni dhalamtu nafsi, hakika ya kwangu nimedhurumu nafsi, kuidhurumu tena dhulman kathira, dhulma iliyokuwa kubwa. Maadama nimedhurumu nafsi ya kwangu, faghfir li, basi nisamehe Mwenyezi Mungu. La yaghfiru dhunuba illa anta, katika ulimwengu huu tulionao hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa ni wewe. Faghfir li maghfiratan, basi naomba msamaha kutoka kwako, nisamehe msamaha wa kweli kweli, min indika, kutokamana na wewe, kwa sababu wewe yatasarrafu fihima kaifa yashau, si wasifu wako unafanya katika hivi viwili kwa namna utakavyo, mbingu na ardhi saba, wewe ni mfalme wa wafalme, ya Rabbi nisamehe. Neno moja la mwisho katika hutuba yetu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kapata kuwaambia watu, lakini pia watu wenyewe katika waambiwa na sisi ambao zama zile hazikuwemo. Akaambia, man qala fi kulli dubli salati almaktuba, mwenye kusema katika kila nyuma ya swala ya faradhi, baada tu assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, manake swala imekwisha. Astaghfirullah tulivyozoea mara tatu, Allahumma anta salam wa minka salam ila akhirih. Hapo kabla ya subhanallah asema man qaraa ayatul kursiy, mwenye kusoma ayatul kursiy katika kila nyuma ya swala ya faradhi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ila akhirih, asema la yamna'uhu dukhula aljanna illa almaut, hakuna kinachomzuia mtu huyo kuingia peponi isipokuwa kufa. Manake vipi? Haiwezekani, haimakiniki kuingia peponi ilhali uko hai. Manake ukifa, preview hayo maneno, manake ukifa ilhali ulidumu na hayo ukajiepusha na maovu, min ahli aljanna, Allahumma ja'alna minhum. Swala kwetu ni natija, swala kwetu ni ngao, ibada kwetu ni jambo muhimu sana. Mtume alikuwa anaswalisha moja ya siku sallallahu alayhi wasallam, aliposema samia Allahu liman hamida, kasikia nyuma sauti nasema rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubaraka fihi. Mwisho wa swala Mtume akauliza, nani aliyosema yale maneno? Kila mmoja ikawa yuko kimya, huenda nimefanya makosa. Nani aliyosema yale maneno miongoni mwenu? Nataka kujua. Kila mmoja hakuna alonyanyuka. Alipouliza mara ya tatu, mmoja katika sahaba akamwambia Mtume, mimi ndo nilosema, lakini hukunifundisha maneno haya, nimejikuta tu natamka maneno haya, lao nimefanya makosa, Mtume nisamehe, kisha niombe msamaha kwa Allah. Akaambia hapana, sikiliza nikwambie, lakini pia niwaambieni na nyinyi mlioko na sisi pia tujiambie. Akaambia wakati tunatamka maneno hayo, raaitu jama'atan min almalaika, nimeona kundi kubwa la malaika qad nazalu, linashuka kuja kugombania maneno hayo. Usiache kufanya hivyo, dumu na maneno hayo, wafundishe na wenzi wako. Rabbana Lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubaraka fihi. Tumezoea kusema rabbana mil as-samawati, sema hayo, sema na haya. Swala zetu ni impact mzuri ya maisha yetu hapa tuliko na kule tuendako. Nini sababu ya kukataliwa dua zetu? Maovu tulionayo. Mwanadamu leo anaomba dua, hamshukuru Mwenyezi Mungu. Mtume alipatapo kumwambia mtu baada ya kumuona tukakurupuka tu, rabbana atina fid dunya hasana, akaambia ajla hadha, huyu ukafanya haraka ili ukubaliwe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mshukuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wassalatu wassalamu ala rasulillah wa sallu ala nabii, mswalie Mtume Muhammad, wathanaa alaihi, na msifu Mwenyezi Mungu. Badala ya hapo pitisha ya kwako. Mwenyezi Mungu atusamehe madhaifu yote tuliyofanya kabla ya leo, na Mwenyezi Mungu atupe masikio yenye kusikia na nyoyo zenye kupokea. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى عليه وعليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا من المؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم ثبتهم بالقول الثابت. اللهم ارحمنا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم يا ودود يا ودود يا ذو العرش المجيد يا فعالا لما تريد يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا عالم الغيب والشهادة نسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك وبقدرتك ورحمتك يا أكرم الأكرمين أن تهب لنا قلبا تقيا نقيا وأن تغيثنا يا غياث المستغيثين. وصل وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. سووا صفوفكم فاستقيموا واعتدلوا وارحمنا رحمكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.